Mpo hapo kwa ajili ya nini sasa?
Samahani, naomba nikukatize kidogo.
Asanteni ndugu zangu, mwingine ashike mic.
Yaani samahani, lakini nitakuachia uongee. Hiyo tarehe 9.
Asante sana Sabris, japo hosti yuko mbali, sidhani kama anakusikia. Kwa kweli umestahili makofi, umeongea vizuri sana na kwa uchungu. Asante sana. Endelea Reform Classic, alafu tutamkaribisha Hyper Kakasama, alafu tutaendelea.
Mimi naongea tu kidogo tu, nataka niongee hapo wanavyosisitiza kwamba tarehe 29 tutoke, yani tutatoka kweli, kwa sababu tuna tabia ya kufanya birthday na ile lazima tufanye death day, yaani siku ya kuzaliwa si huwa inafanywa sana na hiyo inawekwa kipaumbele, na hiyo ya kwetu ya death day, hiyo ya kufa lazima tuifanye, yaani ni lazima, na tusipotoka, kusema ukweli, tutakuwa tumefanya kitu kibaya sana. Kwa maana hiyo ni lazima tutoke 100%, lazima tutoke tukafanye, yani tukawasindikize wenzetu au tukawajulie hali wenzetu na tukaendelee pale walipoachia, kwa sababu walikuwa wana malengo au tulikuwa tuna malengo wote kwa pamoja, lakini malengo yao kabla malengo hayajatimia wakaishia njiani, na hapo walipoishia sisi tunataka tuendelee. Na hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu wanafikisha mwaka wa kifo chao, lazima tutoke kuwakumbuka ndugu zetu waliouawa kwa ajili ya kiongozi haramu, kiongozi mwanamke asiyekuwa na upendo, asiyekuwa na yani mwenye sijui tumuiteje, yani kuna saa ukifikiria hata kitu cha kuongea unapata kigugumizi. Mama yangu, mama yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ile tarehe 29 lazima tutoke, sio kitu cha kuongea taratibu, lakini tunatakiwa tupeane taarifa, tuambizane na tutoke tena, tutoke kwa kishindo, kwa sababu tunaenda kuwapongeza wenzetu kwa kuamua kutoa uhai wao kwa ajili ya kutaka kuipigania nchi yao, kwa mambo yanayoendelea, kwa mauaji ya kikatili yanayoendelea, kwa utekaji wa kikatili unaoendelea na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo lazima tutoke, sio kitu cha kuongea taratibu. Mimi naomba sasa hivi tumalize, tumpe kaka Sama na yeye kidogo atupe dondoo. Asanteni sana.
Shukrani sana Reform. Tunashukuru pia kwa kuongezea. Kaka Sama upo karibu, japo ilikuwa ni Hyper, lakini kama ni sawa endelea, alafu ataongea ukimaliza.
Anaweza akaongea tu kama na nini. Mimi nipo saizi, nina muda, nina muda. Sema nataka kwenda Clubhouse. Nataka niende kule Clubhouse kidogo. Kama ana nini anaweza akaongea, kama anasubiri basi acha niongee.
Hyper unaweza ukasubiri?
Shida.
Asante.
Okay. Kwanza jamani, habari zenu? Wote mko wazima?
Wazima kabisa.
Kwanza tujipongeze kwanza, tujipongeze kwanza, tuko vizuri saizi, yaani tuko vizuri, tusiregeze.
So.
Kitu kinachonipa moyo tangu nimeanzaga kuongea ongea mambo ya siasa, sijawahi kuongea mambo ya siasa mwaka mzima, sijawahi. Hii ni rekodi hii, kuna dalili njema mbele. Hatujawahi kuongea siasa mwaka mzima non stop, tangu mwaka jana mwezi wa 8 hatujanyamaza. Hii kitu unajua inafikirisha. Sema, ndio maana mnawaona hata serikali imechanganyikiwa changanyikiwa tu, yani inauaua tu. Haijawahi kutokea hii kitu, na Tanzania haijawahi kuwekewa vikwazo vya uchumi. Hii ni mara ya kwanza, na hivi vilivyowekwa saizi ni vidogo, bado vile vikali walizopewa zile siku 90, zile siku 90 walizopewa na Commonwealth, bado zile ndio zitakuja sasa, hizo ndio zitafanya yani hata ile miguu ya kuku uioni, ule utumbo wa kuku hamtauona tena. Haya yanayokuja kuja kama hili lipumbavu lililokuja hapa linamtukana Sabrizi, linasema we dada jitahidi, si sauti yako nini. Haya yote ni machawa.
Yote ni machawa tu, na uchawa wao wote wanaongea vile ili wapewe kakazi. Unaona kwenye mitandao kuna lingine eti kazi yake tu kusema, yani unaongea hivyo umheshimu mama, umheshimu mama ameua watu. Pumbavu wewe. Umheshimu mama ameua watu, yeye ndio atakiwa asiheshimiwe kabisa. Kutoa roho ya mtu ni hatari sana, tusidanganyane hapa. Huwezi kumheshimu Mama Samia huyo, hatakiwi kuheshimiwa, hatakiwi hata dakika moja kuheshimiwa. Yaani kwa sababu ndio maana anaua watu, kwa sababu anajua amefanya makosa. Msimuheshimu huyo mama. Huyo mama amewakosea Watanganyika. Umheshimu wa nini? Umheshimu wa kazi gani? Hakunaga serikali inayoua rais akaheshimiwa. Hakuna hata siku moja. Huwezi kumheshimu mtu kaua watu. Alafu mnakuja mnasema oh, walioandamana wameenda kufanya fujo. Wamefanya fujo na wale watoto 12 wenye miaka miwili miwili wamefanya nini? Tujibuni, na wenyewe walifanya fujo. Mbona huwa mnawakwepa? Huu upumbavu tusikubali. Mtu yoyote akikwambia kwamba waliochoma wamefanya fujo, mwambie kulikuwa na 12 watoto wana miaka miwili miwili. Au na wenyewe wamefanya fujo ya wapi? Wamefanya fujo ya wapi? Jibuni nyie mapumbavu, mnatumwa tumwa ovyo hapa kuja kuharibu live zetu. Kafungueni live zenu muitetee CCM. Kafungueni live zenu muitetee CCM kwamba mama hakuua, wamejiua wenyewe. Nendeni mkazungumze huko kwenye live zenu. Pumbavu, mnakuja kwenye live, mnakuja kwenye live hizi kwa sababu hizi live ni chaguo la Mungu. Ni chaguo la Mungu, zinawaleta kwa ajili ya Mungu. Haziwaleti kijingajinga. Uwezi ukaja hapa kwenye hii live, lazima umeletwa na Mungu, kwa sababu sisi tunapambania roho za watu, na Mungu katuumba ili tusije tukafa. Hajakuumba ili uje ufe tu siku moja. Kuna sababu ya kufa. Sio mtu aje na kupiga piga tu kama kuku. Mtakuja sana kwenye hizi live na nyie kuja kwenye hizi live mnaletwa na Mungu kwamba mje mjione upumbavu wenu, na ndio maana tukiwaona tunawafukuza kama Yesu alikuwa anatoa mapepo. Yaani mkija hapa ni kutoa mapepo, mashenzi nyie. Yanakuja kuja hapa kwenye live zetu kutafuta nini? Saizi yamekaa mengine anasikiliza. Pumbavu, mnasikiliza nini? Mtu kaua. Mtu kaua watu zaidi ya 10,000 na sasa mnaenda mnaua tu, mnaua kila siku. Leo mmemkamata yule wakili. Wakili huwa anasema ukweli. Wakili anasema huyu mama ni muongo, huyu mama ni mwizi, ni mwizi, ni jambazi. Leo mmemkamata kwa sababu anasimamia ukweli. Madereka anasimamia ukweli. Wewe unakwenda kusema kwamba waliokufa ni 500. Tukuache, tukuache, tukuache. Hivi kwa nini mnawachukuliaje Watanzania? Hii sasa hivi dunia imebadilika jamaa. Acheni upumbavu wenu, hii dunia imekwisha badilika. Sio ile dunia ya mwanzoni. Sio hii ya magazeti, sio sanduku la posta hapa. Barua unaiandika leo unaipata mwezi wa 4. Hakuna sanduku la posta baba, saizi unapiga live WhatsApp unamuona mtu. Mnatuletea mambo ya sanduku la posta. Zumuni la barua hii ni kutaka ni hakuna hiyo, hakuna zumuni la barua saizi. Nani saizi anaandikaga barua eti itumie miezi 4 ifike? Una apply kazi. Sasa hivi unapiga WhatsApp unamuona mtu huyu hapa. Unapiga Instagram huyu hapa. Unapiga TikTok huyu hapa mtu. Hii ndio ina nani? Sio mnatuletea upumbavu upumbavu wa kijinga. Njooni kama mnakuja kusikiliza hapa, kaeni kimya msicomment. Shenzi nyie. Yanakuja na comment, mkicomment na maana sindano zinawaingia. Hatuwezi tukavumilia rais muuaji. Kila anapokufa mtu mmemwona anajitokeza. Tupeni basi clip ambaye amejitokeza anakemea. Eti polisi wameenda kumzika aliyekufa. Pumbavu nyie, polisi mnaenda kutafuta nini? Acheni kuua watu. Sasa huyo Madereka mmemkamata, kwa nini mmemteka? Mmemteka wa nini Madereka? Mnazidi tu kuwaumiza Watanzania, mnazidi kuwaongezea maumivu. Mmemaliza kuua, mnakwenda kuteka mwingine. Hata Heche juzi mlitaka kumteka pale mahakamani. Madereka mmeenda kumtekea mahakamani. Yaani kudhihirisha kwamba sisi ni mabosi, tunaweza kukuteka hata kwenye jumba la serikali. Si ninyi? Kuna jambazi anaweza kaenda kwa kuteka mahakamani kama sio nyinyi? Angalia mnavyowapa watu maumivu. Mmeenda mmembeba Mdude, mmemburuza kabisa, tumeona mke wake akasema. Mmeenda mmemchukua polepole, tumeona video. Mmemtoa macho Alikibao, tumeona video. Sasa mnataka nani baadaye mnaenda kusema eti wivu wa mapenzi. Mapenzi polepole, mapenzi polepole, aache matoto ya Kispanyola huko Cuba, aje achukue mburula hizo za kwenu, aje akamchukue nani masula sula akina wanu hapa, aache mburula ziko kule.
Watoto wa Kicuba, Google hapo uangalie. Google uangalie Polepole anataka eti mapenzi, mmemteka kwa mapenzi. Cuba kule kuna warembo na nywele mpaka takoni. Aje ahangaike, aje achukue vipilipili. Hebu acheni upumbavu wenu. Semeni sisi ndio tunaoteka, hakuna wivu wa mapenzi. Kwa nini mnaleta dharau sana CCM? Tusikubali jamani, hawa watu tarehe 29 ya mwezi wa 10 tutoke kwa wingi na maua na mishumaa, twende tuone zile sehemu walizouliwa ndugu zetu, tuzitembelee. Lazima safari hii bora mfanye, nendeni mlete majeshi yenu ya Uganda. Watu tokeni siku ya tarehe 29, msiache kutoka. Msiache kutoka. Yaani siku hiyo tutafanya maandamano makubwa sana. Mmeacha kuandamana, mkituzuia kuandamana, muandamane nyie. Tutawaimbia nyie nyimbo za kifo. Mkituzuia mtaandamana nyie. Tutahakikisha tumeparalyze hii serikali na tarehe 29 tutafikisha ujumbe mkubwa sana ndani ya dunia hii. Hatuwezi kukubali. Tena tarehe 29 tutafikisha ujumbe mkubwa. Tutaanza kwanza waandika barua. Anzeni kuandika barua kabisa, pelekeni kwenye balozi zote. Tunataka tufanye maandamano kwa sababu wazungu wanapenda sana mishumaa na maua. Waandikieni wazungu wote. Tunataka kwenda kuweka maua, mashada kwa ndugu zetu pamoja na mishumaa. Mnaoandika barua wote, kwa sababu wazungu ndio utamaduni yao. Kwa hiyo waandikieni wote. Waandikieni balozi zote. Pelekeni Commonwealth barua hizo. Pelekeni Human Rights, Amnesty International. Waandikaji kama mpo hapa mnanisikia, barua zote ziende hizo. Tunataka tuiparalyze kabisa hii serikali. Tuhakikishe huko nje hawana chao. Hawa asilimia kubwa wanategemea misaada hawa. Mtakwanguliwa kweli kweli. Mtakwanguliwa kweli kweli nyewe mnaotupigia kelele. Lipumbavu halina umeme siku tatu linakuja hapa kucomment. Njoo ushirikiane na sisi ili upate umeme, kasaruni kako nako kafanye kazi. Shirikiana na sisi upate kuuza hayo mabarafu yako. Pesa zote za umeme wamezikatalia Wazanzibari. Zote wanazo Wazanzibari huko, wanadaiwa bilioni 292. Zote saizi mnakatiwa umeme nyie kwa deni ambalo wameshikilia Wazanzibari. Wenyewe wanakula tu mabata huko Kizimkazi. Pumbavu zenu wote mnaokuja hapa, badala tushirikiane mnakuja kututukana. Leo wanakula bata, wanadaiwa bilioni 2, bilioni 292, bilioni 292, bilioni, mnajua bilioni? Nyie wengine mnajua bilioni, andika ambaye hujui bilioni tukufafanulie. Ambaye hujui andika. Usije ukazania labda mbili, unazania labda nini. Wengine mkisikia mbili, neno mbili mnajua kumbe kaela kadogo. Bilioni 2. Andika ambaye hujui. Andika ambaye hujui. Yaani unahesabu mpaka inafika milioni 100, unakuja milioni 100 mpaka ifike milioni 1000. Unapata bilioni 1. Unaanza tena upya mpaka ifike tena 1000. Unaanza tena mpaka ifike 900. Hayo mahela yote wamekaa nayo Wazenji. Hawataki kulipa bili ya umeme. Alafu umeme mnakatiwa siku tatu Dar es Salaam, siku tatu Mbeya, siku tatu. Yaani maana yake kwamba mnafidia deni la Wazanzibari. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo acheni upumbavu, acheni upumbavu, tushirikiane hawa tuwa paralyze. Hawa watu lazima tuambie ukweli, tusiache kusema ukweli. Tukisema ukweli kuna vitu Mungu atatusikiliza. Tusiseme uongo, tuweni wa kweli. Watu wameuliwa makusudi na watu hawajauliwa kwa sababu wameenda kufanya fujo. Uongo. Sababu iliyofanya watu waandamane inajulikana. Kwanza walikuwa wanadai no reform no election, mnakumbuka? Walikuwa wanataka uchaguzi huru na haki, walitendewa. Nani aliwa nini? Si walifukuzwa? Si tulianza kuwa tunakamatwa? Waliokuwa wana comment si walianza kuwa wanakamatwa? Maana yake nini? Jambo la pili, wakaanza kuteka. Wakamteka Polepole, wakamteka Mdude, wakamteka Soka, wakambeba Chaula. Watu wakasema hizi hasira jamani, wakaweka moyoni. Nadhani mnakumbuka. Mara ikaja wizi, Angela Kizinga, Momba, Masaudi, Abduli, mabilioni ya Mange Kimambi anazo risiti. Kila siku nalizungumza hili. Hizo tukaweka moyoni wanaume. Hasira zikazidi kutuuma. Mkatutengenezea Chauma, mkatutengenezea chama cha Chauma ndani ya mwezi mmoja, alafu mkaanza kupiga debe kwamba hiki ndio chama cha mapinduzi cha upinzani. Chadema mmesusa.
Mkazidi kutuumiza maumivu wananchi. Alafu leo linatoka likikaragosi linadai eti tulikuwa tunaenda kuchoma, hatuna sababu yoyote. Pumbavu zenu! Haya yote kwani hayakufanyika? Andikeni comment, haya mkuyaona? Haya mkuyaona? Nani ambaye kuona hili? Momba alionekana na risiti ameiba pesa, Angela Kizinga, Masauni, sijui nani, mpaka mkuu wa majeshi Mange alionyesha dakika za mwisho, alionyesha risiti zote kupitia benki ya NMB, na mwana FA akaonyeshwa na magari kibao, watu wakakasirika. Tumekwenda na mambo manne tumeweka moyoni. Uchaguzi wenyewe mlitukatalia, mkasema kwamba hatutaki kufanya mabadiliko, na wakati mlikuwa mmeshaongea na Chadema kipindi cha nyuma, mkaanza kuteka watu, tukahifadhi maumivu moyoni. Nadhani mnaelewa. Na kitu kingine kuja kutuumiza, mnatutengenezea chama cha Chauma kweli? Yaani dharau ya namna gani eh? Chauma ya mzee nani, ya mzee Rungwe ilikuwaga inafanya kampeni Manzese Buguruni, chama kimemaliza. Eti tukashangaa chama kinapata hela ghafla pu, mara chama kimepata kampeni ya kuzunguka nchi nzima. Hivi kwa nini mnatudharau sana Watanzania? Kwa nini mnatuchezea sana? Kwa nini mnatuchezea sana? Jamani, mnaoandika barua andikeni. Wazungu wanapenda sana hivi vitu vya matukio, watu wakishakufa. Andikeni ili tukichombeza wazidi kupata matatizo, kwamba tunasema bana, tumezuiliwa kwenda kuweka maua kwa ndugu zetu. Andikeni, ziandikeni hizo barua kwa fitina, ziandikeni kabisa, tumezuiliwa. Alafu mchukue ile speech ya Mombo ya nani ya ule Wambura, sijuzi kaongea, chukua ile speech. Wakileta upumbavu, unaona huyu hapa anatuambia sisi magaidi wakati tunataka kupeleka maua. Mnatuita magaidi, mnaacha kuambia magaidi aliyoua yule kijana Ngorongoro, unatuita mimi, unaniita gaidi, unawaita hawa watu wanasikiza gaidi. Msiite gaidi aliyemuua kijana na mwambia alale kwenye miiba. Msiite gaidi aliyemchukua nani Mdude. Msiite gaidi waliombeba Polepole. Magaidi yanamtafuta Heche kumuua, na gari mmeiona, mmewakamata. Acheni huu ujambazi. CCM ni genge la majambazi, sio chama, ni genge la majambazi moja. Yani wamejiwekea vitengo, wanaokaa na masilaha, wanaoenda kuteka, wanaoenda kuua, wanaotoa formation, ni genge la majambazi. Pablo Escobar, Colombia. CCM ni kama Colombia. Pablo Escobar, ukipewa madawa ya kulevya ukauze, ukieja na hela kidogo, pu, umepigwa. CCM ndio iko hivyo. CCM ni genge la majambazi. Hao kina Kikwete wana smile tu, lakini ni majambazi. Hawana utu ndani ya mioyo yao. Wajitokeze. Wajitokeze kama kweli wanampenda Mungu. Wajitokeze, watuambie sasa wizi umekoma na ujambazi unakoma. Ajitokeze kiongozi wa CCM asimame aseme hivyo. Atoke kiongozi yoyote wa CCM aseme sasa kuanzia leo hatutasikia mtu ametekwa. Kuanzia leo hamtasikia ripoti za CIG zinaongelewa, watu watafungwa. Ajitokeze, ajitokeze, ajitokeze. Kama sisi ni magaidi, ajitokeze mtu wa CCM aongee hilo neno. Kama kweli sisi ni magaidi, atoke kiongozi yoyote wa CCM, awe waziri mkuu, awe rais, awe sijui nani, aseme hivyo. Kuanzia sasa ujambazi utakuwa haupo. Hawa mapolisi waliofanya hivi watafungwa, na wale wanaodaiwa na CIG wanafungwa. Mbona Rwanda watu wameenda kuwekwa ndani juzi, tena wamekutwa tu na mapombe feki, watu 17 na waziri akiwemo. Nyie mnashindwa nini? Ni genge la majambazi. CCM ni genge la majambazi. No comment. Yaani hata uje uniue nitausimamia ukweli. Ni genge la majambazi. Wanatoa mission, mmeenda kumuua dada yetu Lecho Dangwa. Amewakosea nini? Sawa, ametukana, mkamateni basi, mpelekeni mahakamani. Mnatuma watu, mnatuma Warusi, mnatuma mazungu ambaye hayana maisha, mnatuma ma Mexico yakaue watu, mnatutumia ma Mexico wakaue watu. Tumeshaona, tumeshajua, tutapeleleza. Hatuwezi tukakiacha kile kifo cha yule binti hivi hivi, tutajua tu, tutajua. Yaani mnatutumia ma Mexico, Marusi kwa ajili mnajua yale ni mamafia ya uwe watu ili muendelee kutawala, kisa mtawale tu.
Nini kinachowasumbua? Matilioni tayari mnayo, ma apartment Sweden mmejenga, Dubai mmejenga, Dar es Salaam mna manyumba 20 20. Mnahitaji nini? Mnahitaji nini? Kwa nini msiwe tu wa kweli na Watanzania wengine wakaishi vizuri? Leo mmeuza ardhi ya Tanzania. Leo Tanzania humu kumbe kuna nchi nyingine. Mimi nilikuwa sijui humu Tanzania kumbe kuna nchi zingine. Nasikia huko Ngorongoro kuna nchi kabisa, nchi ya Kiarabu kabisa, umekuambia welcome to nani sijui Dubai sijui wapi. Ukikanyaga sio nchi yenu, unauliwa. Mmeweka siri, kumbe mmeuza kabisa ardhi, mmetengeneza nchi ndani ya nchi. Tutapata rais mzalendo. Mungu si yupo? Tutapata rais mzalendo. Yaani hiyo kaeni tulingeni, tutapata rais mzalendo. Tutapata rais mzalendo. Tuko lazi tuvumilie hizo kesi. Tutalipa deni la hizo kesi za mikataba. Lakini tuhakikishe tumewafukuza wote Waarabu ambao wamechukua mikataba. Tuko lazi tulipe hizo kesi, sisi ni kesi tu. Tatizo si ni mahakamani tu. Kwamba okay tutalipa fine. Tutalipa hata kidogo kidogo. Lakini tutawafukuza. Hao wote mliowapangisha tutawafukuza. Kama nyie Waarabu mliopangishwa mnatusikia, tutawafukuza tu. Hii serikali tutaitoa na tutawafukuza wote. Tutarudi upya. Upya. Mnatamba saizi mmeweka vibao welcome to Oman. Well, Oman wapi ardhi ya Wamasai? Oman wapi? Leo ziwani kwetu nani, ziwani kwetu huko Mwanza mmeweka Wachina. Saizi wanapandikiza masamaki ya kupandikiza masamaki broiler, mnatuondolea samaki zetu za asili sato. Tulikuwa tuna maningu humo, manembe, mmefukuza samaki zetu zote. Mmetuletea Wachina wanatengeneza lisamaki la wiki mbili. Kwa nini mnatukosea? Tulikuwa tuna samaki zetu. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Watanzania mnanisikia? Hawa watu lazima tuwatoe. Wameishai, yani wametengeneza nchi ndani ya nchi. Ninasikia huyo kijana aliyeuliwa alikuwa amekanyaga nchi ngeni. Kijana aliyeuliwa amekanyaga nchi sio yake. Mbona wanapindisha pindisha? Wamemuua kwa sababu ameingia kwenye nchi za Kiarabu, sio Tanzania. Kuweni wa kweli, mnaonea watu. Na wewe Mtanzania unayemuua Mtanzania mwenzako unamfanya upumbavu gani? Tusikubali. Tukiikomboa hii nchi, fukuza Waarabu wote hao waliokuja kuwekeza wekeza wote wote. Yani tuombeni Mungu, tuombeni Mungu tupate rais mzalendo. Rais atakayefuata awe mzalendo. Hawa watu tunawaondoa na tutashinikiza, tutaingia barabarani, Waarabu wote watoke, na tutakwenda pale Magomeni, tutawafukuza Wapemba wote, Wazanzibari wote. Hii kitu sipindishi, hata mnifate mniue, sipindishi, sipindishi kwa sababu sipindishi na wala haina kona kona, tutawafukuza. Si miadi kwamba kwenu ni padogo ndio maana hamtupi ardhi. Si kwenu ni padogo kwa sababu hamtupi ardhi. Sisi tutawapeleka kwenu, sisi tutawapeleka kwenu. Majumba yenu tutaandika msajili wa majumba, piga ua. Labda watu wasisikilize hizi rekodi zetu. Tutaandika msajili wa majumba. Kwa sababu kwa nini muondoe ushirikiano dakika ya mwisho? Kwa nini mnatutukana? Kwa nini mnaondoa ushirikiano dakika ya mwisho? Kipindi cha Magufuli mbona tulikuwa wote? Tumepalangana wote mpaka Lissu kapigwa risasi 36 akiwatetea nyie. Amepigwa akiwatetea nyie wakati anasema kwamba sasa nauleta mkataba. Aliposema nauleta mkataba si akapigwa risasi kwa sababu yenu nyie. Leo mnamgeuka, mnamuona kikaragosi kwa sababu huyu mama aliyeua. Huyu mama kwanza hana baraka. Hana baraka za Mungu. Huwezi ukaua watu vile uwe na baraka. Hana baraka za Mungu. Hata asali vipi? Hata asali vipi? Na sisi tumekulia kwenye dini. Ukishaua umeua. Usipotubu kwanza dhambi ya kuua huwezi ukaitubu. Huwezi ukaitubu. Tunatubu kuuaji wa bahati mbaya. Kuna uuaji wa bahati mbaya. Mfano dereva amemgonga mtoto kwa tairi la nyuma. Huyo unaweza kusema bahati mbaya. Hivyo kifo cha hivyo ni bahati mbaya. Breki imekatika, nashindwa namna ya kukukwepa, nikakupitia, bahati mbaya. Unasema kabisa ingieni barabarani, utakayekutana naye anatembea ua. Uniambie Mungu atakusikiliza? Mungu atakusikiliza? Niliwaambia hata juzi, dhambi za kuua mara nyingi wao watu huwa wanaweweseka.
Hata vitabu vya dini, mnaosoma dini, mnaosoma Biblia, nilishatoa mfano. Watu huwa wanaweweseka, wanakuwa wanachanganyikiwa, wanakuwa machizi. Si niliwaambia siku zile, yule aliyekuwa amewambwa msalabani pamoja na Yesu, huyo upande wa upili huko, alimwambia nini Yesu? Kama wewe ni mwana wa Mungu jifufue basi. Yanakuwaga yamechanganyikiwa changanyikiwa tu mamtu hayo. Limehukumiwa kufa, bado lina kiburi. Ndio huyu mama ameua watu, bado ana kiburi. Yule naye wa msalabani kaua, bado ana kiburi. The same same. Hakuna msamaha pale. Mnaosoma Biblia nadhani mmekaona hako kakipande. Yule aliyekuwa anaitwa Baraba, same same na Samia. Watu wanakuwa na viburi wakati wameua. Hali kadhalika Kaini, nani alisoma Kaini na Abel? Kaini naye alikuwa na kiburi alivyoua, ana kiburi. Someni maandiko. Kaini naye alipomaliza kuua bado anaendeleza kiburi. Haya mambo yapo. Huyu mama achomoki. Huyu mama achomoki. Huyu mama achomoki. Lazima atanyongwa. Ni lazima atanyongwa. Lazima atanyongwa. Huyu mama lazima anyongwe. Kikwete, waziri wa mambo ya ndani wa siku hiyo, mkuu wa majeshi, mkuu wa mapolisi, au lazima wanyongwe. Mmeona Syria? Si mmeona Syria? Si mmeona Sri Lanka? Si mmeona? Ananyongwa yule rais wa kike na waziri wake wa mambo ya ndani na yule mkuu wa mapolisi. Wamekamatwa wale wawili tayari, wameshapelekwa, wanasubiri siku ya tarehe ya kitanzi. Huku Syria wamembeba mmoja, Asad yuko Urusi, anapumulia mashine tu kule, yuko Urusi, si mnajua? Kwa hiyo saizi ana raha yoyote. Ina maana akitoka tu Urusi watu wanaye, atakaa pale pale sasa hivi. Maisha gani? Maisha gani? Na akitoka Putin pale, si watu watamuomba tu, watamuua. Lazima huyu mama anyongwe.
Umesikia bwana?
Samia lazima anyongwe. Hiyo nawaambieni na wahakikishieni wa Tanzania, kuweni na amani, lazima atanyongwa tu. Kawaida wanaonyongwa huwaga ni hivi hivi tu, inakuwaga inafifia, unasikia tu pi.
Jamaa nimetulia. Sasa hela, mimi sina hela sasa.
Hata rais wa Sri Lanka yule mwanamke watu walisahau. Hali kadhalika rais wa Filipino watu walisahau, walikuwa ti Charles Taylor.
Na lazima alikuwa ananiambia nataka sijui 2000 sijui chini sijui wapi, sijui kama umeenda leo.
Hivyo hivyo watu walisahau kabisa. Nte Taylor tayari yuko ICC. Al-Bashiri wa Sudani wanasema tutamnyonga sisi wenyewe, yumo ndani Al-Bashiri Sudani.
Sijui Mamba sijui wapi.
Yaani hivi vitu vina muda tu, muda utaongea.
Alikuwa babu yetu ule kwa
Samia lazima anyongwe. Na nyie Zanzibari, mimi nakwambia nyie mlikuwa na sisi, leo mmetugeuka kwa sababu ya hela za wizi, kwa sababu ya hela za wizi zinaibiwa Tanganyika, mnaletewa.
ndio nimesikia kule. Ndio
Tanganyika ni kubwa nyie. Tanganyika haitaisha madini, ina madhahabu chungu mzima, ina maarumasi chungu mzima, aina 5 za almasi Mwadui, Fred Williamson, ina mauranium, ina matanzanite, ina makaa ya mawe, haiwezi kufilisika.
ndio.
Tunaweza tukawaachia mlichoiba na tukaendeleza na mkafilisika tena tukawasaidia. Mpaka msubiri Waarabu.
Sema sijui
Waarabu wana masharti. Waarabu wana masharti. Waulize Wazanzibari wanaofanya kazi Oman wanavyoteseka.
sijui
Mimi nawasiliana nao. Wanauliwa, wanateswa.
nyingi sana. Si afadhali
Sasa ndio mtawakaribisha watu hao.
kuta
Mimi nakwambieni haya mambo. CCM ndio adui. Mkianza kuangalia eti Watanganyika ndio adui, mmekwisha. Hizo nyumba zenu mtaziacha. Iangalieni CCM ndio mbaya, msiwaangalie Watanganyika. Mkiwaangalia Watanganyika mnajipalilia makaa ya mawe, mnakufa. Angalieni Afrika Kusini, angalieni Afrika Kusini. Hivi wewe unadhania siku wananchi wakakata kamba wakajaa pale Kariakoo
kama anainua simu kuchukua simu
wakaamua kuchoma choma, hivyo vitu vinatokea, na Watanzania hawatachoma yale majengo, wao watayachukua. Serikali lazima iyachukue.
ndio
Watanganyika wana hasira, na nyie mnazidi kuwaumiza Watanganyika. Badala ya kuiumiza CCM mnatukana Watanganyika. Tukaneni CCM nyie Wazanzibari, msitukane Watanganyika. Watanganyika wameuliwa ndugu zao, waacheni watoe machungu yao.
na wenyewe ndio
Waacheni Watanganyika watoe machungu yao, msiwaingilie.
Msilinganishe mauaji ya Mkapa na mauaji haya ya nyumba kwa nyumba. Nyie mkuuliwa wengi, mko wachache. Hawa watu wameua sio 10,000 tu, sio 10,000 tu tunavyowaambia, sio 10,000 tu. Hayo ni maneno ya watu. Tuna mikoa karibu mingapi wamepigwa? Ni wengi mno, zaidi ya 10,000. Siku akija mtu akaamua kufuatilia bila ma CCM kuingilia, mtalia upya, mtalia upya, mtalia upya.
Kama
Yaani unaweza kukuta umeua karibu hata 100,000 na hawa watu, mimi nakwambia hivi, wameua wengi mno. Yaani wameua wengi, ni halaiki ya makaburi pale Ununio, wamewasaga wengine kwenye viwanda vya simenti kupunguza ule wingi. Tuliona na tutajuaje? Tutajua kupitia uzazi na vifo. Wazazi wote wana rekodi za watoto wao majumbani, wamewazaa lini, wanazo taarifa. Tutawaambia leteni taarifa, tupeni taarifa za watoto wenu waliokufa. Watu watakuja pale, watakuja na vyeti pale, watatuonyesha watoto wao kwa picha, tutapata idadi. Idadi tutaipata tu, wala msinini, idadi tutaipata tu. Majirani wanajuana, wanajua. Tukiulizia watu wa Arusha mtaa fulani wanajuana, fulani alitoka, fulani alitoka, tutaipata taarifa. Ni simple tu, ni simple tu, ni simple tu. Ukishajua tu mtaa fulani tutajua mtaa fulani, mkoa fulani, tutajua. Tutalia upya, tutalia upya. Kwa mimi ninachoombeni Wazanzibari, hizi kashfa zenu msiwakashifu Watanganyika, wapeni moyo Watanganyika, wapeni moyo, wana maumivu ndani ya mioyo wao. Uandamanaji ule ulikuwa sio fujo. Uandamanaji ule ulikuwa unahitaji katiba mpya, walikuwa wanahitaji watu wasitekwe, walikuwa wanahitaji watu wasiibiwe mapesa, sio nini mnavyoaminishwa. Tusikubali, msiaminishwe upumbavu. Kipindi Mange Kimambi mara ya mwisho tunaingia kwenye uchaguzi alionyesha wizi wa serikali na keshi na benki na risiti.
Wale wafanyakazi
Sasa mnawaacha Watanganyika wasiandamane, mnawazuia wasiandamane kwa wizi ule, alafu mnasema walienda kufanya fujo.
wamepeleka kule.
Tumuulize yeye Samia, zile bilioni 4 aliyempa Abduli za nini? Kama sisi ni wezi tunafanya fujo, bilioni 4 alizokuwa nazo Abduli anazipeleka Dubai za nini? Ana kazi gani Abduli ya kuwa na bilioni 4? Ana kazi gani ya kuwa na bilioni 4 Abduli? Jamani, bilioni 4 yaani karibu deni zima la umeme la Zanzibar unaongeza na zingine anazo Abduli. Alafu sisi tunaopanga tujue hizo hela Abduli katoa wapi, tunaambiwa sisi ni wahaini, sisi ni majambazi, sisi tu nini. Kwa nini? Pesa za kodi zetu lazima tuzioji. Leo hapa kila siku nawaletea mahesabu ya nchi imeibiwa. Angalieni Rwanda, vimaji tu watu wamekutwa maji feki na nini, wamefungwa watu 17. Sisi wazomeeni, tukuzomee umeiba bilioni 748. Bilioni 748 tukuzomee wewe meneja wa shirika la ndege. Uko wapi we meneja? Wewe mkurugenzi wa TTCL umeiba bilioni 700, tukuzomee? Kama hujazigawana na hayo majambazi wenzako, tueleze, jitokeze. Nyie mnaohusika na bwawa la Nyerere mmeiba trilioni 1.48. Nani meneja pale? Waruhusuni basi hata wapinzani wakakague pale, kama nyie wanaume. Na nyie kama kweli ni wacha Mungu, tokeni mkemee mauaji. Kama sio majambazi, mkikaa kimya nyie ni majambazi. Tukamatieni wanaomtafuta Heche, mmeonyeshwa mpaka picha. Mnashindwaje kumkamata? Kwa nini anapokufa mtu ndio mnajifanya hey, mnakimbia kwenye mazishi? Mnaenda kwenye mazishi kufanya nini? Acheni unafiki. Acheni unafiki, serikali ya CCM, acheni unafiki. Mnakwenda kumzika mtu mmemuua nyie. He?
No.
Huu upumbavu wa namna gani? He? Hii ni live ya wacha Mungu, lazima mashetani yatakuja. Ukiona shetani limekuja, ni live ya wacha Mungu. Live ya wacha Mungu, mashetani lazima yasogee, kwa sababu live inaosifika town. New town hii live ndio yenyewe. Shetani umeshaanza kuja. Moderator, kemea pepo. Kemea pepo.
Moderator, kemea pepo. Kemea pepo, moderator, kemea pepo. Hii live ndio baba lao kudadadeki, baba lao. Kwani live zenu hamuonyeshi? Tunakujaga hata tuna comment. Live hii ndio baba lao. Moderator, kemea pepo. Toa kabisa hiyo comment.
Nenda huko labda huko kwenye walikuwa
Moderator, host nani? Hebu nipeni moderator. Nipeni moderator.
Nipo kaka Sama, mwambie host akuongezee pia.
Nipeni moderator. Nipeni moderator.
Host toa umoderator basi.
Mimi naweza nikawa napiga nondo huku nasafisha kijiji. Nipe moderator. Host, nipe moderator. Kuna mapepo yameanza kuja, si unajua? Toka pepo. Nipe moderator. Umeshanipa?
Shindwa pepo, shindwa na ulegee.
Moderator nani? Umeshanipa? Host. Mbona kimya hii live? Mimi napendaga nikija.
Host atakuwa ametoka kidogo.
Kuna pepo mimi pia naliona hapa.
Sasa wewe si ni moderator?
Toka pepo.
Wewe Uhuru si ni moderator, ina maana usomi comment?
Naona uko mbali na simu.
Da Uhuru, haujaona comment ukablock hilo pepo hapo chini?
Ah, hii mimi ndio maana napendaga nipige nondo sehemu ambayo mimi ni moderator, huku natandika vichwa, huku napiga nondo.
Weka kikomo.
Piga vichwa, piga.
Nimeiona hiyo comment. Anasema eti Sama eti akanini sijui.
We achana naye bana, usisome.
Tayari. Kasema tayari. Asante Da Uhuru.
Msisome comment, msisome. Kwani mimi sizioni?
Nimemlima nyundo kaka Sama.
Ah, huyo mjinga nishampuuzia.
Samanini, nimekuwa nimenanilii kidogo hapa.
Nasikiza pointi.
Pilika pilika.
Kwani mimi sioni? Msisome comment, msimpe mtu flag. Msimpe mtu nani? Msimpe kabisa mtu jina lolote. Ukiona nasema kemea pepo, ujue hivi toa comment basi. Msimpe mtu ujiko. Unampa mtu ujiko wa kazi gani? Msimpe mtu. Ukiona live zetu wanatufata, ina maana tunasema mambo yaliyo ya kweli. Kuna uongo hapa?
Host, tunaomba uongeze umodirector please.
Kuna uongo? Kuna jambo lolote nimesema la uongo? TTCL hawadaiwi bilioni 700. Sinendeni. Kuna uongo hapa? Hakuna uongo wote. Abduli hakuchukua bilioni 4. Risiti siziko NMB. Kuna uongo hapo? Angela Kizinga kuchukua bilioni 16 kipindi tunaingia kwenye uchaguzi. Kuna uongo? Polepole hajatekwa. Kuna uongo? Mdude. Hebu watusuletee unafiki. Sipendi mtu mnafiki. Jibuni hoja. Tengenezeni live za kusifia CCM. Msije kwenye live zetu, tengenezeni live mkanipinge nayo yasema bila matusi, bila kitu chochote. Hapo ndo tutaonekana kwamba mnatuweza sisi. Usije kucomment kwa kutukana. Kwani mimi live zenu sinapita? Kwani ulishaona na kutukana? Ala si comment kwa sababu najua pale sio pangu. Mimi sio upande wa shetani. Mimi niko upande wa Mungu. Natetea watu wasife. Mimi siwezi kupiga debe watu wafe. Haiwezekani. Nani atakurudishia roho yako? Kila mtu ana ndoto hapa ya kuwa baba, mwingine ana ndoto ya kuwa mama, bibi, niwe na wajukuu, nijenge nyumba nzuri. Kuna wengine hapa ndoto zao kusaidia walemavu. Sasa ukimuua ule mlemavu atamsaidia nani? Msiape flagi haya mamtu. Ukiyaona yamecomment tukisema kemea pepo, wewe litandike tu. Hakuna kuliso. Yanapenda yaje hapa, alafu myasome. Alafu watu wayafate. Sio mkafungue live. Fungueni live zenu, ongeeni. Hizi live ni kama maji. Usipoziongelea hizi live upati watu. Hizi live ni kama maji. Nenda fungua live, ongea tu. Ongea tu ya kwako tu, usiguse majina ya hapa, usiguse live ya hapa. Hapo tutakuona kweli wewe unajulikana. Narudi kwenye mada. Pepo limeshatoka. Pepo limeshatoka naona. Ukija hapa kwenye hii live,
Peni tu tap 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 jamani guys.
ukija kwenye hii live yetu, kuwa tu mtulivu.
Tumeni makopa tunavamiwa.
Ukija kwenye live yetu kuwa mtulivu. Wewe sikiliza tu, zikianza kukuingia nondo, ondoka. Usianye mambo ya kucomment comment hapa. Sisi tunasema ukweli. Haiwezekani serikali inaua watu kila siku, alafu wakubwa mnaosema wakubwa hawajitokezi. Ndio maana mimi nasimama kwamba hili ni genge la majambazi, sio serikali. Ni genge la majambazi. Kwa sababu majambazi ndio yako hivyo, yanafurahia yakiua. Hakuna mtu yoyote ameshawahi kusimama tangu tuanze kuuliwa.
Kuanzia hao 10,000 hawajawahi kukiri. Achana na hawa mmoja mmoja, wale 10,000 hawajawahi kukiri. Wale 10,000 tunaambiwa kwamba tunatengeneza tume ili tujue aliyesababisha watu waingie barabarani nani. Aliyesababisha watu waingie barabarani. Haya tuache haya, waliingia na vile vitoto vya miaka miwili miwili na vyenyewe vilirubuniwa na Mange Kimambi. Hebu muulizeni muuaji, vile vitoto vya miaka miwili miwili vilirubuniwa na nani? Vitoto 12. Na wale vijana waliokuwa wanaangalia zao mpira, wana time, wanakunywa zao soda, walirubuniwa na nani? Walikuwa wanaandamana vipi hadi wakapigwa ndani? Wasitake kuleta unafiki. Wajibu hayo maelezo. Tumewakubali haya, mmewaua wafanya fujo hawa watoto. Kili basi kwa hawa watoto, kili basi kwa wale waliokuwa ndani. Mmeua mpaka wa kwenu, mmeua mpaka wapiga kura, alafu mnasema Mange Kimambi, Mange Kimambi. Au wapiga kura nani yule Shehe Majini yule anabadilishaga mandevu hivi, Shehe Majini aliuliwa na nani? Mtangazaji wa Clouds aliuliwa na nani? Hawa watoto 12 wadogo wadogo wameuliwa na nani? Alafu mnapiga piga kelele Mange Kimambi, Mange Kimambi na Maria ndio wamesababisha watu wauliwe. Alishika bunduki kuua hivyo vitoto. Hebu acheni unafiki nyie CCM. Hapa nani iko pale pale. Samia ananyongwa, Momba atanyongwa, Muliro sijui nani watanyongwa. Yaani hiyo steps ya kunyongwa iko pale pale. Ndio maana mmemshikilia Lissu tu, hamtaki kumwachia. Mnajua tu yule mshenzi akiachiwa atakwenda kayavurumusha huko makesi, mnyongwe mapema. Ndio maana mmembana, hamtaki kumwachia. Hebu mwachieni muone. Siku mbili tu utasikia mtu kaja kupigwa kitanzi. Maana yule anajua kuliamsha. Yote tu mmemshikilia kwa sababu yule ndio kidume. Mwachie muone leo. Huyo anaingia mpaka ofisi za ICC kavu kavu. Mnakuja kunyanyuliwa kama kuku. Mnamuogopa kama ukoma. Mnamuogopa. Siku 400 mmemfunga jela. Baba wa watu, lakini anazidi kunenepa tu. Inawakera. Muweni tu basi basi muone mshinde. Muweni. Na iwe ndio mwisho wenu. Hamna unachofanya. Sasa mmeenda kumkamata Madereka yule wakili. Mlivyoona amehama ATC tu mmeenda kumbeba. Kwa sababu ametoka kwenye chama cha Machawa. Alipokuwa chama cha Machawa mbona mlikuwa mkamati? Na alikuwa anaongea mpaka anawatukana. Anawafokea. Leo ametoka kile chama, mmeona sasa amekuja huku kwenye ukweli, mmemkamata. Hii ndio CCM. Ukija upande wa haki hawataki kabisa wakuone. Wanajua huyu jamaa ni jembe. Anakwenda upande wa haki, tutakwisha. Wamemteka. Wamemteka leo. Wamemteka. Huyu mama anadharau sana huyu. Huyu Samuya anadharau kweli kweli. Yaani yeye hata vifo anaviimbia taarabu. Eti mnanyukuliwa. Mnanyukuliwa, mnajua maana ya kunyukuliwa. Yaani kunyukuliwa kwamba mmenyofolewa nyofolewa. Watanganyika mmenyofolewa nyofo. Maana ya kunyukua ni kunyofoa. Kunyakua ni kulibeba likitu jumla lote. Kunyukuliwa unanyofoa. Kunyukua ni jamii ya kufinya, lakini kunyukua ni kutoka na mnofu. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Yaani kunyukua ni kutoka na limnofu. Unavuta toka na kichwa, hiyo ni kunyukua. Hiyo inaitwa kunyukua. Sasa angalia mnapoambiwa Tanganyika. Mmenyukuliwa nyukuliwa wenyewe kule wanaona raha. Wanaona raha. Kinchi chao kidogo kile wanaona raha. Hawaangalii future itakuwaje. Future akija rais mzalendo tunafukuza Wazanzibari wote mkabanane kwenye nchi yenu. Na mnafika karibu milioni 4 huku bara. Milioni 4 3 mnafika. Tutawapeleka kibabe. Mimi nakwambia kwa hasira walizonazo Watanganyika wakaupata mwanya, wakaingia barabarani. Siku hiyo mtakuwa wengine mnabadilisha lafuzi, mtakuwa mnaongea mpaka Kikurya. Mnaoita Sama mtakuwa mnaita Sama. Sama, mtakuwa Wakurya siku hiyo. Nakwambia mtajipaka masizi wa Pemba. Nakwambieni, badilikeni, bado muda mnao. Wateteeni hawa Tanganyika, wana maumivu ya ndugu zao wamekufa, msiwasimange. Mkiwasimanga mnatengeneza chuki. Wako wengi, wako wengi, wako milioni 72, wako wengi.
Watawamalizeni. Msizani polisi itakaa maisha, watawamalizeni. Sasa angalia, mmewekeza maisha yenu yote bara, alafu mnawasimanga, watawamalizeni. Huyu mama ni wakupita. Kwanza ni marehemu mtarajiwa kwa umri wa Bible. Huyu mama anapita.
Aliamini.
Unganeni na Watanzania kutoa CCM. Msiungane na Watanzania kutukana Watanganyika. Mimi nakwambia mtabadilisha lugha pale. Mtabadili lugha. Unganeni na Watanganyika tuitoe CCM. Wazanzibari hamuitaki CCM. Wazanzibari mmeikataa CCM tangu mwaka 95. Leo imekuwaje? Mnamsupport huyu mama ameua, na nyie ni wacha Mungu, mnasimamia dini yenu ya Kiislamu. Dini yenu inasemaje? Dini yenu inasemaje? Ukishiriki na muuaji na wewe ni muuaji. Dini yenu inasema hivyo. Dini yenu inasema hivyo. Make mengine yatabisha. Haya, turudi kwenye maandiko yenu. Kwa mfano kwenye zina. Kwenye zina mnasemaje? Usikurubie zina. Usikurubie zina. Ina maana ukitamani umezini kwa Muislamu. Hali kadhalika Wakristo. Nilisema na jana. Hata Wakristo, usitamani mwanamke asiyemkuwa mke wako. Ina maana ukimtamani umezini. Haya, kwenye kuua it's the same. Na kwenye kuua is the same. Kama unashiriki na aliyeua na unampa support zote, ina maana wewe ni muuaji. Ina maana umeikurubia mauti. Haipishani, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo nyie Waislamu mlioko Zanzibar, nyie ni wacha Mungu, achaneni na huyo mama. Huyo mama ana damu ya kuua. Huyo mama ni shetani, ni mdhambi. Kwa hiyo mnashiriki dhambi. Yeye ndio amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Yeye ndio mfariji namba moja ya Watanzania. Ametoa oda ya shoot and kill. Kwa hiyo ameshiriki mauaji ya watu 10,000 na sasa hivi anashiriki mauaji ya mmoja mmoja, kwa sababu yeye ndio amiri jeshi mkuu. Ana uwezo wa kusimama akasema sasa basi. Kwa nini atoki? Na nyie mmezidi tu tena, wengine mpaka mnapiga na bismillah. Bismillah inakwenda hewa. Utakufa vibaya. Nenda kupiga bismillah kwa mtu ameua. Yule ameua. Yule ameshiriki kuutoa damu. Damu lita 70,000 sawa na swimming pool. Wewe Mzanzibari uliopo hapo kwako, mwenye nyumba nzuri yenye swimming pool, liangalia swimming pool. Alafu ndio ujue huyu mama naye msupport ameua damu ya hivi. Labda tukwambie hivyo. Watu 10,000 sawa na damu lita 70,000 sawa na swimming pool. Nyie Wazanzibari mlioko huko Unguja, mwenye vijumba jumba vya kifahari, angalieni swimming pool zenu hapo. Mama yenu ndo ameteketeza damu ya hivyo. Alafu mnatoka mama mama mitano tena. Utapigwa moto wewe. Pigwa moto wa shetani. Sio uongo. Tunaongea ni ukweli mtupu. Kwa nini nasema hivyo? Dunia yote imemsonta kidole. Kasoro tu nyie Wazanzibari, kweli? Dunia yote imemsontea kidole. Tena kule kwenye dunia ya kwanza unakojua, kwenye wataalam, kwenye maskoti yadi, kwenye ma FBI, Wao wameshamuona kabisa ni muuaji, ndio maana wakaomba kuja kukagua. Alafu nyie kina nani mnasema sio? Usimtetee muuaji. Hata kama basi huwezi, kaa kimya. Lia kimoyo, huyu mama kweli kaua. Kuna wengine wanakuja kwenye live zetu kutafuta umaarufu. Umaarufu ukishakupita umekupita tu. Kwenye maiti kama hizi unatafuta umaarufu wa nini? Kwenye mambo kama haya serious watu wananyakuliwa, wewe unatafuta umaarufu wa nini? Umeshatoka kwenye harakati, tulia. Kaa huko huko, tengeneza live, pinga tunayoongea ili upate watu. Unakuja kutumia majina yetu. Jamani, tarehe 29, tarehe 29 na Victoria zima mic. Tarehe 29 mwezi wa 10 tunatoka na mishumaa, tunatoka na maua. Yaani hii iwe kubwa kuliko. Aidha wanaandamana wenyewe polisi au tunaandamana sisi. Tusiache. Tusiache.
Aidha wameandamana wenyewe au sisi. Wakiandamana wenyewe, hakikisheni nani raia wote siku hiyo muwe na maua, mtupe barabarani maua, alafu tutayapiga picha, tutachukua video ya maua, tutaionyesha dunia. Tumenyimwa kuandamana, maua yetu yale pale barabarani. Tokeni na maua, tupeni barabarani, myarekodi, tuionyeshe dunia. Tumenyimwa mpaka kuwaombea maiti ya ndugu zetu. Nyie ambao mnaandika mabarua, anzeni sasa hivi. Wazungu ndio system yao, wakifiwa kama hivyo kwa maajali ajali, huwa wanapeleka maua. Kwa hiyo muambie kabisa wazungu mapema, hao wazidi kunyimwa mahela kabisa, yanyimwe kabisa mpaka yafe, yakiri yale mapolisi yageuke kabisa, yaanze kuwatandika wenyewe kama walivyofanya Syria. Syria ndio imekuwa hivyo, walivyopigwa pini mpaka polisi wakakosa mishahara, wakamgeuka yule kiongozi, pigwa kwa wakakimbia. Na sisi inakuja hiyo, tupigeni kunguni mpaka Watanganyika watatuelewa. Wanajeshi mlioko kwenye kambi za majeshi, wanajeshi wote, kambi zote, Mwanza wapi, kambi zote, tengenezeni kikosi cha jeshi kwa ajili ya kutukomboa. Wanajeshi mnanisikiliza, hatuwalaumu wote, mpo mlio wazuri. Tengenezeni kikosi kama alivyofanya Tesha. Tengenezeni kisirisiri kikosi, myatoe haya majambazi. Tunaongozwa na majambazi, hatuna uhuru, tumetekwa. Tunawaombeni wanajeshi, tuko chini ya miguu yenu, tengenezeni kikosi, wasitubabaishe hawa ni wachache. Burkina Faso iliongozwa na sergeant, cheo cha chini. Liberia iliongozwa na sergeant, cheo cha chini. Yatandikeni hayo yenye vyeo vikubwa, hayana akili. Mtaona kama haya maneno naongea labda kama nani, lakini hali ilivyofikia kwenye nchi yetu inatakiwa tuwaze mpaka mawazo ya hivyo. Haiwezekani kila siku mtu anauliwa alafu serikali haijitokezi, anatekwa mtu haijitokezi. Wanajeshi, tengenezeni kikosi, mnajua kushika bunduki. Igeni mfano wa Traore, fanyeni mfano wa Traore mpate sifa. Hawa watu, fanyeni hilo jambo. Fanyeni hilo jambo wanajeshi, tutumieni hata message tuambie tumeanza, tuwafariji watu ili tuwatie pressure tu hii serikali. Tufanye hivyo, tufanye hivyo. Tuko na kambi ziko nyingi, tengenezeni. Haiwezekani tuwe tunalia kila siku na nyie mpo. Hao waliokwisha kula hela achaneni nao, tengenezeni kikosi mtukomboe. Mkiingia hata kwenye mkutano, tandika tandika hao. Imefikia sasa tuwe tunapiga na nondo za hivyo, hatuna jinsi, kwa sababu tunaonewa. Hamna uonevu wa namna hii. Basi kama hamtaki tupige nondo, jitokezeni viongozi, mseme enough na enough. Kwa nini hamjitokezi? Kwa nini kila siku watu ametoka kuuliwa jana kijana amebebwa madereka, ametoka kuuliwa huyu anabebwa huyu. Jana siku zile nayo Chadema mmebeba watatu, huyu amebebwa huyu. Wanajeshi, narudia tena, tengenezeni kikosi mkomboe hii nchi. Mtajengewa minara, tutawapokea kama tulivyowapokea, tutawapokea kama tulivyowapokea wale waliotoka Uganda. Nilikuwa ka kijana kadogo wakati tunaenda kuwapokea pale viwanja si vya Nyamagana kule, wanashuka na mameri. Nakumbuka nilikuwa mdogo sana, kama sio miaka sijui mingapi. Tutawapokea, tuko tayari. Hii kitu inatuumiza, hawa watu hawafai. Tunaongozwa na majambazi. Wanajeshi nisikilizeni, nikisema ni majambazi nasimamia ukweli. Talitaja jambazi moja la kwenye serikali ya CCM ambalo lina ushahidi, jambazi ambalo lina ushahidi. Makonda ni jambazi lenye ushahidi. Wanajeshi, kwa nini nyie ni mnatulinda sisi wananchi? Tunaongozwa na jambazi. Makonda ni jambazi, aliingia na bunduki Clouds, nadhani mnaelewa. Alimteka Roma akamrudisha Jumapili.
Lissu amesema kwenye interview yake live kwamba aliniletea watu waliotaka kuniua Makonda. Na copy na kupaste, msije mkaja kuniua. Ubalozi wa Marekani wakasema huyu Makonda anafupisha uhai wa watu. Hizi dots nne zote, hizi dots nne zote zinakutengenezea kwamba huyu ni jambazi. Na huyu jambazi anatoka wapi? Kwenye chama cha CCM. Ina maana wakubwa wake watakuwaje? Sasa hapo ndio nasimamia kwamba ni majambazi. Nadhani mmenielewa. Hayakawiaji kusema nini. Nadhani mmenielewa. Aje mwingine apige nondo. Mimi nimechoka. Apige nondo mwingine. Asanteni. Subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi napenda niangalie waliokuwa pamoja na mimi kwanza kidogo. Tuna Hyper, tuna Wambu, Catherine Linus, tuna huyu anajiita mtu ni utu. Esieni Uhuru, dada Uhuru, moderator. Host ongeza ma moderator. Sam King Dog, Manu Juma, Kasim. Tunaye blogger wetu hapa, Operation Mulika Maovu, safi kabisa. Mfollow hilo jina. Huyu ana vitu vingi sana. Mfollow hilo jina Operation Mulika Maovu. Huyu ana posti zote hizi tunazoongea. Kwa hiyo muwe mnaenda pale, wananchi mnapata kidogo kupata ahueni mkisikiliza. Tuna huyu Ismaili Asmani, Soweto, Ane, Yoshua, Jamali Nyali. Huyu anaita Simbri, Unyayo wa Haki, huyu namfahamu, Baby Misa, Ana Peter, tuna Hambo, dada Sunflower leo katutembelea. Huyu Lucas Bruno, Skola Skola, hawa wote ni Watanganyika wenye machungu. Chief Kipengere, naona tunalia kwa moyoni wote hao. Genius Santiago, hawa wote tuna maumivu sana. Brother Winon, huyu ni mwanaharakati mwenzetu, yuko Marekani na yeye anajumuika maskini kuomboleza hawa Tanzania. Tunaonewa sana. Safi brother Winon. Makabati, huyu ni ndugu yetu kutoka Kenya, lakini unajumuika na sisi. Safi kabisa Makabati, tunawapenda sana. Safi kabisa Makabati. Emmanuel William upo naona, Ibi Senite, Faliso, Shaila, huyu Chris Carter, Lei, Lei naye anahudhuria sana. Lei Sultan, Abdul Muhammad Kombo, karibu sana. Fatma Ali, Jim, Fide, Tiko Mai, naona Mamburo amekimbia kimbia mengine. Afsa Ali, Otieno Afrika, mjumbe wa haki. Huyu ni mchungaji, tutamuomba apande naye atupige kasomo kidogo. Biz, Lola, Genius, Abedi Katedere, Abiba. Abiba Systematic. Systematic huyu naye ni mtu wetu hapa. Mzee wa safi kabisa. Live imekamilika. Constable Kenya TV Lifestyle. Nadhani mnaotembelea YouTube, nilimwambia huyu hao anaweka na Facebook. Nadhani mnaijua hii channel inaitwa Constable Kenya TV. Nenda mtembelee pale, mtazikuta hizi live zetu zote ziko pale. Tembeleeni, huyu ni Mkenya amejitolea kuwasaidia Watanganyika. Amerekodi vitu vyote tangu tumeanza. Nendeni hapo kwenye YouTube. Mtu ukijisikia mpweke unaenda YouTube, inaitwa Constable Kenya TV Lifestyle, utakuta nondo zetu zote pale. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri. Asante sana Mkenya. Huyu anaitwa A1 Lemontana, Saa Mdogo, Sofia, Favorite MM, Elizabeth Urio, Ernest Sanga, Zedon, Frank Matata, Asu, huyu ana bendera za Marekani tu ana jina TB, T, TB, Wade, Simba, ufahamu wa ulimwengu hai. Ukijijua wewe ni Bumunda umekuja humu na kutaja jina lakini nakupa kabisa makavu. Wewe Bumunda kama uko upande wa muuaji, wewe ni Bumunda na unakufa usiku. Utakufa usiku wa leo. Shenzi wewe ambaye humu humu. Ambaye humu humu unajijua haikuhusu hii live. Unakufa leo usiku shenzi. Minto, WW Mdelwa, Kiroboto, James Karogwa, Isaac, Ukombozi, Gary, Tunge, Joseph Njau, Sky Maswa, Pepe. Jamani, hawa ni Watanganyika wenye maumivu. Hawa ni Watanganyika wenye maumivu, hawa nawataja, wanalilia moyoni. Hawa wanalilia moyoni, hawa siku wakitoka. Ndio maana nawaambieni nyinyi Wazanzibari, wapendeni hawa Watanganyika, wapeni moyo, wapeni faraja. Hawa wanalilia moyoni, siku wakipewa mwanya wa kuingia barabarani mtajuta, mtakuwa mnasema kweli Sama aliongea, mtanikumbuka, mtanikumbuka. Tunaendelea. Yumi, naona na mimi ni wa mwisho kabisa hapo. Teddy Cruz 71 kwa herini, asanteni sana. Miguel Sole, naona sijakuona, nimekusahau. Sabriz, sema na jina lako la Kiarabu. Okay jamani, ambaye sijamtaja basi chawa kunguni wa Sama. Sole kunguni wa Sama sijakuona. Siku hizi na mimi nina kunguni, lakini sio kama Mwijaku. Usiwe kama Mwijaku. Sitaki. Sitaki uniambie si umepoa, sitaki.
Chao chao Asama, niko hapa.
Huyu anajiita kunguni. Okay jamani, basi baadaye nitarudi tena kama live itakuwa bado inaendelea, nitajiunga tena baadaye. Sunflower, sorry sijakuona. Advocate Msomi, kumbe mpo. Advocate Msomi nimemuona. Jamani, huyu wakili wetu. Tena nataka hiyo nikuulize swali, najiulizaga, mfawizi huaga ni nini? Sijui hakimu mfawizi. Na nitakutafuta. Nataka nijue hakimu mfawizi, maana najiulizaga sana, mara mganga mfawizi, hata sielewagi huyo mfawizi huwa nani. Advocate Msomi yupo hapo, dada yetu Advocate Maria. Live imekamilika, iko salama. Kwa hiyo mkifanya makosa wakili yupo. Lakini msiue. Anatetea, ukiua anakuacha. Msiue. Fanyeni fujo, zomea nini, lakini usiue. Ukiua advocate aje. Aje kukusaidia. Kesi za mauaji amesema hataki. Yeye anadili na kesi hizi tu umenani zingine zingine hizi. Okay basi jamani, anayepiga nondo basi achukue mic hapo. Chukue mic. Dada Uhuru nikurudishie wewe.
Haya, thank you moderator. Asante sana kaka Sama, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Hai jamani, anayefuata kwenye mstari nadhani ni Ufahamu. Ufahamu, kama uko tayari, fungua mic, karibu. Oh, ameshuka. Okay, anayefuata nadhani ni Soweto. Soweto, karibu.
Unanisikia wapendwa? Da Uhuru hapo unanisikia lakini?
Tunakusikia vizuri sana.
Yeah, tunakusikia.
Kwa sababu simu yangu leo ilipata shida, simu yangu ilipata shida kidogo.
Peleka moto.
Sasa sikujua kama mnanisikia vizuri au la.
Upo hewani.
Sasa nipo hewani eh? Okay. Jamani, kaka ameongea, Anko Sama ameongea maneno mazito sana, na kila siku hatutaacha kuongea. Yaani hata mfanye vipi kwenye hii serikali ya haramu inayomwaga damu kila kukicha, hatutaacha kuongea. Ndugu zetu waliuliwa kikatili, kinyama mno, na bado tena Samuya na genge lako msiokuwa na aibu hata kidogo, bado mnachukua watu, mnafanya unyakuzi kila inapoitwa leo. Hatuna amani na Tanganyika yetu hata kidogo. Tunaongea, tunajificha, tunafanya hivi, hatuna amani hata kidogo. Samuya, mateso unayotupa Samuya kila siku, vijana wanakufa, watu wanakufa kwa uchungu. Samuya, wewe sio Mungu mtu. Ipo siku yani Mungu atakulipia kwa yote, kama sio wewe ni vizazi vyako vyote. Haiwezekani hata huyo wakili tu ameenda kusimamia huko kesi, mnamchukua tu eh?
Imekuwa ni nchi gani hii jamani? Imekuwa nchi gani? Vijana tuamke, muda ni huu jamani, tutakwisha wote, muda ndo huu. Kama tumekubaliana hiyo mwezi 29, tutoke wote kwa ushirikiano, kwa pamoja tuikomboe Tanganyika yetu. Maumivu ni makali jamani, yaani tunashindwa hata tunayavumiliaje haya maumivu, tunashindwa kuyavumilia maumivu kila kuitwa leo, tunashindwa jamani. Tanganyika yani imebaki ni genge la uhuni. Leo wakiamua kumchukua mtu mwingine watamchukua. Tangu mwezi 29 vijana wamebebwa vya kutosha, wazazi wana maumivu. Huko Arusha pamekuwa ni maumivu maumivu kila kukicha, na hakuna chochote kinachoendelea dhidi ya hii serikali ya Lamu. Inatupa maumivu kila ndio itwapo leo. Wamama hatuna raha, mama tunaamka saa 10 za usiku kufuatilia maji huko, hakuna miaka 10 wamama wanafuatilia maji. Mmekaa nyie, mmeenda huko sijui Zanzibar kufanya sherehe, hauna shida na Watanganyika. Watanganyika umeshaona we ni wanyama, ukiamua kuwaua, ukiamua kuwachoma ni wewe unavyotaka. Kila siku hakuna afadhali ya jana. Maisha ya Watanganyika kila siku ni magumu, hakuna afadhali yoyote. Ukienda kila sekta imeoza, hii nchi imeoza kila kona jamani, imeoza kila kona. Hatulali, hatuna amani yoyote jamani.
Constable Kenya